Kama Kalonzo hajawahi kosoa serikali, inua mkono juu. Eh? Unajua kuna watu mnadharau Kalonzo kabisa kama mtu mwenye hana mwelekeo.
Angalia huko.
Eh? Lakini nataka kuambia kwamba Kalonzo ni kiongozi. Na hasa watu wanadharau Kalonzo ni watu wa kutoka Nyanza. Watu ambao wanaendanga na Raila.
Lakini Kalonzo alikuwa kwa
Watu wanaendanga na watu wenye wanapelekwanga na Raila kama upepo ndio wanadharau Kalonzo kabisa. Mimi nataka kuambia kwamba Kalonzo ni kiongozi na saa hii yeye ndiye anakosoa serikali saa hii. Yeye ndiye amerudi mahali pa Raila. Hata hivyo alikuwa amejua kwamba Raila hawatakuwa na yeye milele. Raila ni mtu atafika mahali na aende. Historia yake inajulikana. So Kalonzo alikuwa tayari kuchukua Raila. Kalonzo alikuwa tayari kuchukua hiyo chama upande wa opposition leader, kukosoa serikali. Na hata Ruto anajua.
kuja kulilia Raila.
So mimi nataka kuambia Wakenya wote. Wacheni kufuata, hata ukiwa hapa kama unatoka Nyanza, usifuate wengine ambao wanafuatanga na upepo. Simama na msimamo wako. Sisi tunataka mtu mwenye anatoa huyu mkora kwa kiti. Tunataka mtu mwenye anatoa bwana Chapati kwa kiti. Eh? Hey.
Unaita Ruto chapati wewe?
Mimi nimesema bwana Chapati, sinaita mtu. Kwa sababu Kenya iko mahali pabaya. Hii Kenya ikiendelea, huyu mtu akirudi kipindi kingine ya pili. Saa hii nataka niambie kwamba tangu Ruto aingie kwa kiti hakuna ukiangalia historia, vijana wengi sana ndio wameoa. Watu wengi hawajaoa. Wameshindwa na maisha.
Wasichana hakuna.
Wasichana wako, lakini sasa maisha inafinya vijana. Sasa yeye hata tumbo yake peke yake tu hawezi pata.
Si wao ongeze bibi.
Haya, wacha niachane niende kwa Oparanya kwa sababu ya time. Oparanya kama kuna mtu amemdanganya yeye ndiye ataenda kuwa vice president wa Ruto. Huyo mtu amedanganya Oparanya asubuhi na mapema. Kwa sababu sisi Waluhya, si Western hakuna ODM na hatuvote huyo mzee tena, na hakuna siku hata kidogo.
Mzee ametoroka mabaya.
Na mkitaka kujua, nataka kuambia, nawaambia ukweli. Nataka uangalie election tutaenda. Uone kama mtu mwenye atasimama kule Western na ODM kama atapita.
Meja serikali. Meja serikali.
Hawezi pita.
Na meja serikali.
Kwa sababu sasa tumejua tulikuwa tunapigania huyu mzee, lakini wakati tumegundua amefika mwisho. Amefika mwisho ambapo sasa hawezi endelea. Hata kama wewe ni mjinga, hata kama wewe ni mjinga, hata kama wewe ulizaliwa ukiwa mjinga, utapiga utafuata tena pale tena. Unajua saa zingine inafaa tena unakuwa na akili. Kuna mtu akizaliwa unazaliwanga na akili saa zingine. Usio mjinga sana kila wakati, kila wakati. Wakati mwingine ng'ang'ana hata wewe tena uwe mwerevu, uangalie, eh? Uangalie. Sisi tumekuwa Western tulikuwa tunapiga kura kwa sababu ule mzee alikuwa ODM na ODM ikawa Western na yeye akawa amepeleka kule mizizi, lakini wakati tumegundua ya kwamba mzee yake imeisha, hakuna mahali anaweza enda tena. Sasa tena hatuwezi, hautakubali kupiga kura mahali mzee ameegeza mkono wake. Sasa Western saa hii tuko na mwelekeo, isipokuwa tu ni mwalimu peke yake. Eh? Na mimi nataka kuambia kwamba Kenya iko mahali pabaya. Hata huyu engineer kuna juzi aliniambia akaniambia kwamba pesa zake zinakatwa kwa mwezi kila siku kila siku. Pesa zake zinapotea kwa mwezi. Na akaniambia hawezi ongea hapa kwa sababu yako kwa serikali, mimi nikuja kumwakilisha hapa. Kwa hivyo mwalimu, mimi sasa nawakilisha hii ombi sasa ya kwamba pesa yako inakatwa kila mwezi, mkora anaendanga na pesa yako kila siku, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Tunataka hii Kenya mtu ambaye atakuja kukomboa. Na hakuna mtu mwingine atakuja kukomboa. Tuko na mandume karibu watano. Tuko na mandume watano. Kama hamuna mtu kabisa, kama mnadharau Kalonzo, mnaona Kalonzo hawezi fanya. Wajackoyah alikuwa namba 3. Na mtu mkiwa kwa mashindano, wanapeananga zawadi kutoka kwa mtu wa kwanza mpaka na mtu namba 3. Kwa hivyo Wajackoyah ni mshindi. Wajackoyah anaweza ongoza Kenya. Kama mnaona Kalonzo sio mtu. Kwa hivyo mweke vichwa karibu pamoja, Tuone vile tunaweza komboa hii Kenya yetu. Na wewe ndio utakomboa Kenya hii Kenya.